Kufukiwa kwa nyayo za Zamzam katika eneo la kihistoria la Laetoli lililoko ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kunachangia kupunguza umaarufu wa eneo hilo kutokana na kwamba wageni wengi wanaofika katika eneo hilo hupendelea kuziona nyayo hizo. Jamila Omar kutoka huko ana taarifa zaidi.
Eneo la Laetoli ni miongoni mwa maeneo takribani 61 maarufu duniani ambayo yamegundulika kuwa na nyayo za Zamadam, ambapo kwa upande wa Laetoli imekuwa maarufu zaidi kutokana na kuwa maktaba na maabara ya kujifunza juu ya chimbuko la mabadiliko ya mwanadamu. Lakini kufunikwa kwa nyayo hizo kumekuwa kukipunguza umaarufu na hata idadi ya wageni wanaofika kama watalii.
Serikali ijaribu kufanya juu na chini nyayo zifunguliwe, manake wakifungua watalii watakuwa wengi na sifa za Laetoli zitaongezeka.
Unapofika Laetoli utaona kifusi cha mawe ambayo yamefunikwa mwamba wenye nyayo za Zamadam na si nyayo zenyewe ambazo ziligunduliwa mwaka 1978, huku ikielezwa kuwa nyayo hizo mpaka sasa zinakadiriwa kuwa na miaka milioni 3,700,000, ambapo tayari serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro imeanza mikakati ya kujenga makumbusho maalum ya kuhifadhi rasilimali hiyo ili iweze kuonekana mubashara.
Nyayo ambazo zimegundulika hapa zina miaka milioni 3,700,000. Tunaamini au tuna mategemeo kwamba ndani ya muda mfupi tutakuwa na makumbusho ya kisasa kwenye eneo hili ambapo leo hii tunaona hizi nyayo, na tungependa Watanzania na dunia nzima wajiandae kwa ajili ya kutembelea na kuona kivutio hiki muhimu.
Mikakati ilionayo serikali kuhakikisha kwamba maeneo haya yanaendelezwa kufikia kiwango cha juu kabisa. Moja, ili watalii waweze kufika kwa wingi, si watalii wa nje tu peke yao, lakini pia na watalii wa ndani.
Kuwekwa katika makumbusho maalumu kwa nyayo hizi kunaweza kuongeza mapato ya utalii katika eneo hili, ambapo kwa sasa nyayo hizo bado zitaendelea kuhifadhiwa ardhini kutokana na athari za kimazingira ikiwemo kuwepo kwa miti na mizizi katika eneo hili. Jamila Omar, Channel 10, Ngorongoro.